Mungu anasema sasa kutokea leo ametengua ile kauli ya kwamba nyinyi hamna msamaha. Hapana, amesema mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala sasa hivi anasamehe madhambi yote, hata kama ulishiriki, ulifanya shirki, hata kama ulifanya zinaa, hata kama uliua, Mungu anasamehe madhambi yote endapo tu kwa sharti moja, endapo utatubia. Yani ukaenda mbele ya Allah ukasema, Allah, mimi nimetubu, nimeacha kabisa, na tauba yenyewe ikawa ni nasuha, toba ya majuto kwamba sitarejea tena, hata uliua watu milioni ngapi, hata uliua watu milioni ngapi, endapo utatubu toba ya kweli kweli na Mungu akathibitisha toba yako, Mungu anasema akitaka yeye Allah anaweza kusamehe madhambi ya kuua huko. Hata kama wewe ulimshirikisha Allah namna ulivyomshirikisha Allah, Mungu akitaka, ukifanya toba ya kweli kweli, Mungu anakusamehe. Hata kama ulizini wewe, lakini ikawa imefika sehemu kwamba unajisikia haya kwa zinaa ulivyozini, lakini bado Mungu anasema hata kama ulizini, ikiwa utaweka ahadi ya kutubia na ukaacha kabisa, Mungu yu tayari kukusamehe na kuwa kabisa msafi kama ambavyo ulivyokuwa awali haujaanza hayo mambo. Mungu anataka tu sharti moja, ni wewe uweze kuwa tayari kufanya toba ya kweli kweli, toba ya majuto na kusema sitorejea tena. Hii aya ukiitafsiri kwa rahma ndio utazungumza hivyo kwamba Mungu anasema enyi ambao mliofanya fujo mkadhulumu nafsi zenu kwa kufanya machafu, shirki, mkaua, mkazini na mengineyo, basi Mungu anasema msikate tamaa kunako huruma ya Mungu. Ukiitafsiri aya hii kirahma unasema hivyo, wasikate tamaa kunako huruma ya Mungu, kwa sababu Mungu anasamehe madhambi yote. Tumwangalie Ibn Kathiri rahimahullah. Ibn Kathiri rahimahullah yeye ametafsiri hii aya, nikugusie kidogo tu kwa uchache. Ibn Kathiri alipotafsiri akasema, hadhihi al-ayatul karima, hii aya tukufu, aya hii ni da'watu lijami'in usati, hii ni wito lijamii al-usat, ni wito ambao unawaita wale usat, yani wale wote ambao waliomwasi Allah subhanahu wa ta'ala, min al-kufrat wa ghairihim, wale ambao waliomwasi Allah wakafanya matendo ya kufuru, wakafanya matendo mbalimbali. Ibn Kathiri anasema hadhihi al-ayatul karima, aya hii tukufu ni da'watun, ni wito lijamii al-usat, inawaita wote mausati waliomwasi Allah subhanahu wa ta'ala, min al-kufri wa ghairihim, inawaita kwenye nini? Ila taubati wal inaba, inawaita katika toba. Jamani, njoni katika toba wal inaba, na mkajikabidhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah, sisi tena basi tumekoma, tumeacha, hatutorejea tena. Aya inawaita watu katika tauba wal inaba na kujikabidhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Kathiri kwa uchache kabisa alikuwa anamaanisha hivyo, ni aya inawataka watu waende wakapate msaada wa Allah kuwasamehe. Lakini ukitafsiri hii aya sasa kishifa, kwa maana ya tiba, hapa hatutozungumzia dhambi. Aya hii hii moja ukitafsiri kishifa, pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, qul, sema kuwaambia hao waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao asrafu, waliofanya fujo wakafanya israfu. Kwenye shifa unasema aya hii inafasirika kama ifuatavyo, kwamba waambie hapa kwenye asrafu, hapa kwenye asrafu ala anfusihim haiji tena kwenye fujo. Hapa kwenye asrafu maana yake inakuja waambie wale ambao muda huu tunapozungumza wapo kwenye matatizo, wana mitihani ambayo inawazonga biakmaliha, wana maradhi, wana shida, wana kila mazonge waliokuwa nayo, Waambie la taqnatu min rahmatillah, wasikate tamaa kunako ponyo ya Allah. Ni aya inakuja kuwatengeneza watu, kuwarejeshea watu imani ya kwamba hali waliokuwa nayo wanaweza kurejea tena wakawa salama, wakawa vizuri kabisa kwa uwezo wa Allah. La taqnatu min rahmatillah, mwenye maradhi, mwenye kuharibikiwa maisha, mwenye kila aina ya matatizo, asiyezaa, aliyekuwa ana matatizo kwenye familia yake, yote haya aya inakwambia simama tena, utasimama tena, usijali, usikate tamaa. Mungu yuko na wewe na anaweza kufanya maajabu. Hata hali ngumu uliokuwa nayo Mungu anaweza kusimamisha tena. La taqnatu min rahmatillah, ile inna Allaha yaghfiru dhunuban jamia, hapo weka hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kila kitu. Allah yaghfiru dhunuban jamia, kwenye madhambi hapa inakaa kwenye shifa. Allah ana uwezo wa kila kitu. Ndio maana tukaambiwa usiseme kwenye dua zako kumwambia Mungu kwamba ya Rabbi, ukasema ya Rabbi indi hammul adhim. Useme hivyo, walakin qul ya hamu indi rabbul adhim. Yani nasema ukiwa unamuomba Allah usimwaombe Allah ukasema e Mungu nakuomba nina matatizo makubwa. Usimwambie Mungu maneno hayo. Kwa Mungu hakuna kubwa hata moja. Usimwambie Allah kwamba una matatizo makubwa, la. Akasema bal qul, bali sema ya hamu indi rabbul adhim, yaambie hayo matatizo yako kwamba we matatizo we, mimi ninaye Mungu mkubwa kuliko wewe. Muda wowote akitaka atakumaliza, atakuondosha. Kama ni maradhi, amini kwenye moyo wako na uyaambie maradhi yako, maradhi hayo yanayonisumbua mimi nina Mungu mkubwa kuliko wewe unanisumbua. Shida hizi zinakusumbua wewe, ziambie shida zako, una Mungu mkubwa kuliko hizo shida. Akitaka Mungu dakika sifuri tu shida zinaondoka. Usimwambie Mungu mimi nina matatizo makubwa. Kwa Mungu matatizo yako hayo kwa Mungu hamna kitu. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Sasa ikiwa Mungu ana nguvu za namna hii, akitaka jambo anasema tukua linakuwa. Unamwambiaje kwamba Mungu matatizo yangu makubwa? Yaambie matatizo, unaye Mungu mkubwa ambaye Mungu anaweza. Kwa hii aya ni kama vile inasema, enyi mliokuwa na matatizo, enyi mliokuwa na maradhi, enyi mliokuwa na kadha kadha, la taqnatu min rahmatillah, musije mkakata tamaa mkaona hamwezi tena, mkaona hamtopona tena, mkaona hamtofanikiwa tena. La, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika ya Allah anatatua mambo yote, hakika ya Allah anaweza kila kitu, hakika ya Allah ana nguvu juu ya kila kitu. Hapo umetafsiri sasa aya hii kishifaa, sio kirahma. Kirahma, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mungu anasamehe dhambi zote, madhambi yote. Kishifaa, Mungu anaweza kutatua shida zote, kusuluhisha matatizo yote, kufanya chochote ambacho wewe kinakusumbua. Kwa hivyo basi usikate tamaa, hani'an lak, jipongeze, jisikie kwamba unaweza, utasimama tena, hata kama una maumivu kiasi kwamba moyo wako unavuja damu kwa maumivu ambayo unapitia. Aya hii ni faraja kwetu, inatuambia tusijali, tutasimama tena. Uliyeanguka utasimama tena. Uliyekuwa kitandani na maradhi, hali yako ni mbaya, amini, utasimama tena. Ni wewe yule yule, utatembea, utakimbia, utafanya mambo yako. Ulioanguka kiuchumi, hali yako iko chini, mitihani inakuandama tu, amini, aya inasema utaweza kurudi tena kama ulivyokuwa au zaidi ya vile ambavyo ulivyokuwa. Hapa unakuwa umetafsiri Qur'ani shifa, na katika hali kama hiyo inatupa moyo. Basi naona muda unakwenda, lakini nataka nikupe faida pia kwenye kipindi hichi, na kama itakuwa muda umeniacha, kipindi kijacho.